Yote kwa yote, kalindeni amani ya nchi. Tunaenda kumaliza Ramadhani, tutalinda vipi na amani ya nchi? Kwanza kwenye kipindi cha Ramadhani tuzidishe dua. Mimi nawaambia watu, na ndio msimamo wangu, na hii nisema popote, miongoni mwa watu waliosababisha uhuru wa nchi hii ni wazee wetu wa Kiislamu, mashekhe. Kwa hiyo mpaka unapatikana uhuru wa nchi, wazee wetu wana nafasi kubwa, mashekhe zetu, wazee wetu wa Kiislamu. Kwa hiyo nchi hii sisi pamoja na wenzetu wasiokuwa sisi tuna haki ya kuilinda kwa sababu tumeitafuta. Ni aibu cha kwako kipasukie mkononi. Kwa hiyo amani ya nchi hii lazima tuilinde kwa magego. Tusikubali chokochoko yoyote. Na hapa nashauri, hata kama chama kitachotaka kuleta vurugu ni chama chako, kwa maslahi ya amani ya nchi hii, mwambie mwenyekiti wako, mwambie katibu wako, bwana, kwa hili hapana. Jamani, tunafanya kongamano hili kwa sababu nchi ina amani. Juzi nilikuwa nasikia wakongomani pale Goma, pale wenyewe kila jimbo wana mufti. Sisi Tanzania mufti ni mmoja. Wenyewe wanasema bayamaa na watangazia leo hakuna tarawehe kwa sababu tarawehe haiwezekani, watu wanane wamepigwa bomu kule, bomu yani kwa sababu ya bomu watu hawakusali tarawehe. Na sheria inaruhusu. Sisi tunapiga tarawehe, tunalala misikitini. Kwa sababu gani? Sheikh Saad katika kitabu chake namaliza, anasema wa rizqan jazilan wasi'a mutaradima wa amna wa imanan min ash-shawbi salima bima'rufika al-ma'ruf zidna murahima wa barik lana fi az-zar wa dar'i daima wa dim lana ushba an-nabati wa mar'ahu. Ya Allah ya Latif Rabbi farij alaina ya Allah. Wa rizqan jazilan wasi'a mutaradima. Sheikh Saad anasema Mungu tupe riziki nyingi, wasia mutaradima, lakini riziki hiyo haina maana kama vitu viwili hamna. Lazima Mungu tupe hivi viwili, wa amna wa imana minashauri salima, imani na amani, imani na wasihi, tukalinde amani ya nchi. Si tu wa mwisho kukubali nchi kuvurugika, kwa sababu wazee wetu wameshiriki kuitafuta. Tunakubalije kuvurugika? Hata aje mtu unampenda kiasi gani, anajua kusema, ni fasaha, anajua kushawishi, mwambie kwa hili la kuleta vurugu katika nchi, hapana. Alafu lazima sisi tuombee serikali iliyoko madarakani, sababu ndio iko sasa. Tusubiri mpaka itoke, lakini kwa sasa madhali iko hiyo, tuiombee. Na sisi tunaamini kulillahumma malikal mulk, Mungu ndiye anatoa mamlaka. Kwa sasa Mungu hapa hawa kina Samia Suluhu Hassan tumwombee. Na watu waligeza wengine, mvaa hijabu, mwanamke, majina mengi tu, lakini kwa lugha ya vijana wanasema amefanyaje? Ametoboa, kaupiga mwingi. Ndio kweli, watu hawakuamini kama nchi inaweza ikatulia, wafanyakazi wanapata mishahara, majengo makubwa, yani madaraja yamejengwa, mameli yanajengwa kwenye utawala wake huyu mama. Tumuombee Mungu.